Madha taqra'u ba'da du'ai iftitah, anayeswali atasoma nini baada ya dua ya iftitah? Jim, shekhe anasema aqra'u al-fatihata wa suratan min al-Qur'ani al-Karim thumma arka. Shekhe anasema nitasoma surati al-Fatiha kisha nitasoma sura yoyote katika Qur'ani. Baada ya hapo nitarukuu. Ukurasa wa 9. Nitasoma surati al-Fatiha alafu nitasoma sura nyingine. Kwenye nguzo sura nyingine hakuna. Kwenye nguzo hizi 14 sura nyingine hakuna. Nguzo ni kusoma surati al-Fatiha basi, hiyo ndio nguzo. Mtu atakayesoma surati al-Fatiha akarukuu, sura yake ni sahihi kwa sababu kaleta nguzo. Si tumeelewana? Na hii itakusaidia sana wewe wakati fulani. Yaani wewe umekuja hapa unataka kuswali rakaa mbili, ukiangalia saa pale imebaki dakika moja au mbili, usitafute mambo marefu tena kwenye swala. Usianze tena kusoma sura al-Fatiha ukatafuta na sura nyingine. Utaweka watu hapa. Wewe tembea na nguzo tu. Umesoma sura al-Fatiha umemaliza, unarukuu. Ukirukuu wajibu ile subhana rabbiyal azim wa bihamdi, wajibu ni moja tu, moja tu. Unaitidali. Ukimaliza kuitidali unakwenda kwenye sijida, subhana rabbiyal a'la, moja tu. Hii inakusaidia wakati umekubali. Wakati umefanya nini? Wakati umekubali. Mpaka Mama Aisha anasema rakaa mbili alikuwa anaziswali Mtume kabla ya alfajiri, mpaka nilikuwa najiuliza Mtume amemaliza sura ya Fatiha kweli? Naona mambo hayo. Si tumeelewa? Mama Aisha anasema sidhani hivi Mtume kweli haraka hii kamaliza kusoma sura al-Fatiha kweli? Sasa yani swala haziko ni vipimo vimoja wakati wote. Kuna wakati umekuja mapema msikitini, bado dakika 10, hapa jiachie, jiachie vizuri sana, soma sura al-Fatiha, soma nyingine kwa wasaa wako. Lakini wewe unaona kabisa wakati umebana. Iktasiri ala al-arkan, fupiliza swala yako juu ya nguzo tu basi. Kwa hiyo kwenye nguzo kusoma sura nyingine haipo, kuonyesha kwamba mtu akisoma sura al-Fatiha akarukuu, akaitadili, akasujudu, akasimama tena akasoma sura al-Fatiha, akarukuu, akaitadili, akasujudu, akakaa, akatoa salamu, swala yake sahihi imemalizika. Sasa kusoma sura nyingine kama alivyosema shekhe hapa, aqra'u al-Fatihata, nasoma sura al-Fatiha wa surata min al-Qur'an al-Karim, Na sura kutoka katika Qur'an al-Karim. Thumma arka, nikimaliza na rukuu. Hivi ndivyo ambavyo mtu anatakiwa aswali. Sasa zipo sura za kuswalishia. Kuna tiwali al-mufassal, kuna mutawassita al-mufassal na kisari al-mufassal. Kuanzia surati Qaf mpaka Amma, Ahqaf, sio Ahqaf, Ahqaf sio Kaf, Ahqaf mpaka Amma, hizi zinaitwa ni tiwali al-mufassal. Hizi zinaswalishiwa swala zile ndefu ndefu alfajiri, sawa. Kuanzia Amma mpaka Duha, hizi zinaitwa mutawassit, ni sura za kati na kati. Alafu kuanzia Duha mpaka Nas, hizi zinaitwa sura fupi ambazo zinaswalishiwa kama vile magharibi. Zipo jamani sura za kuswalishia. Pamoja hakatazwi imamu kuswalisha na zile ndefu, hakatazwi, kwa sababu mara moja moja Mtume alikuwa anaswalisha na zile swala ndefu, lakini utaziona swala ndefu zote, sura ndefu zote Mtume alikuwa anaswali nazo kiamu laili. Kuanzia Bakara, Ali Imran, Nisa, Al-Maida, Al-An'am, Al-A'raf. Mtume alikuwa anaswali kwa sura hizi usiku akiwa yuko peke yake. Si wewe unawaswalisha watu, unatafuta sasa Al-An'am ndio unataka waswalishie watu, watu watakaa chini. Watu watakaa chini, alafu utaambiwa afatamu anta ya imam, unataka kuwafitinisha watu imamu na swala zao, kama alivyoambiwa Muadh bin Jabal alipowaswalisha watu na Suratul Baqara. Kuna mtu alienda kuswali yule akawa na haraka, alimesikia Bakara jamaa kila akisema atarukuu ora, atarukuu ora. Swahaba yule bwana akamkhalifu imamu, akaswali peke yake, akatoa salamu, akachapa mwendo. Huku nyuma Muadh kamaliza kuswalisha, akamwambia bwana, hapa alikuwepo fulani, lakini tunamwona kaswali peke yake kaondoka. Mnafiki yule, mnafiki yule, mnafiki yule. Yule jamaa maneno kayasikia, kaenda mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambia Mtume, mimi nimekwenda kuswali nipate jamaa na wenzangu, nimemkuta Muadhi kafungua Bakara, kila nikisubiri atarukuu harukuu, mimi nikamkhalifu nikaswali peke yangu nikaondoka. Mtume kapita Muadhi kamlaumu, kamwambia kwa nini uswalishi watu kwa wadhuha washamsi wadhuhaha? Mtume mpaka akamtajia sura, kwa nini uswalishi kwa sura hizi? Afatanu anta ya Muadhi, yani unataka watu wasitamani swala, kuwafitinisha watu na swala, waione swala mbaya ngumu, haiwezekani. Kwa hiyo hakadha yambaghi an yakuna al-imam, imamu anatakiwa awe hivi, asiwachoshe watu, wala hatakiwi awe haraka kama tena wanaofanya haraka watu wengine. Kwa hiyo mtu anakuwa ni mu'tadil, mtu anakuwa ni mu'tadil. Kwa hiyo sheria anasema aqra al-Fatiha, nasoma sura al-Fatiha wa suratan min al-Quran, na sura nyingine kutoka kwenye Qur'an, kwa sababu Haijapata kusikika Mtume ameswalisha au makhalifa wake wanne wameswalisha wakasoma Suratul Fatiha tu wakarukuu. Wamesoma Suratul Fatiha, wamesoma na sura nyingine. Lakini je, ukiulizwa hii sura nyingine ni nguzo? Sio. Sio nguzo. Tunapindua kurasa. Sin, madha taqulu fi rukui, ukirukuu unasema nini? Madha taqulu fi rukuu, ukirukuu unasema nini? Shekhe anasema aqul subhana rabbi, subhana rabbi alazim thalatha marati thumma a'tadil. Nasema subhana rabbi alazim kisha mara tatu, kisha nanyanyuka. Sasa Shekhe ikhtasara ala dhikri wahid, Shekhe amefanya ufupilizo wa dhikri aina moja, lakini zilizopokelewa ni mbili, subhana rabbiyal azim na subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Zote zimepokelewa katika dhikri za rukuu, subhana rabbiyal azim na subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Kwa hiyo utachagua nini useme katika hayo, lakini wenyewe watu wa lugha wanasema ziyadatul almabani ziyadatul maana, neno linapozidi na maana yake inazidi, na neno linapokuwa fupi na maana yake inakuwa fupi. Kwa hiyo subhana rabbiyal azim, ametakasika Mola wangu al-azim, mkubwa. Ukiongeza bihamdihi, na zimetakasika sifa zake, maanake umeongeza kitu. Sasa aliyeishia subhana rabbiyal azim na wewe uliosema subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, wewe umeongeza jambo, utapata zaidi. Hapo tumemaliza. Sasa haya tunayazungumza kila siku.